Welcome back again. Ndani ya darasa yetu ya leo tutaenda kujifunza na kuangalia hatua unazoweza kupitia kama unataka au unawaza kujiajiri kutumia taaluma yako. And as we both know kwamba kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa tuna changamoto au tumekuwa tuna trendi kubwa ya wahitimu wanaokuwa wanamaliza ni wengi kuliko idadi ya ajira au idadi ya kazi ambazo zinapatikana. So swala la kuwa na uwezo au uelewa wa kuhusu kujiajiri it's very essential na ni very key for survival baada ya kuhitimu au baada ya kumaliza masomo yako. Kumekuwa kuna changamoto kubwa ya watu kujiuliza kwamba nimemaliza, je, kama nikitaka kujiajiri naanzia wapi, nifate hatua gani au nifanyaje fanyaje? So if this is you, hakikisha una pay attention mpaka mwisho, kwa sababu ndani ya darasa hili nitaenda kukuelekeza mambo matatu au hatua tatu au steps tatu ambazo unaweza ukazichukua kuhakikisha unafikisha au unalifikia lengo lako hilo la kutaka kujiajiri kutumia taaluma yako. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza. Kwa majina naitwa Tony Mbugi, by professional mimi ni civil engineer, ni instructor, ni tutor pia, lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili. Nimejikita katika kuwasaidia wahitimu na wahitimu watarajiwa kada ya uhandisi ujenzi, civil engineering, kujenga ujuzi wa kazi tunasema technical skills, lakini pia kujenga ujuzi wa kupata kazi au ajira tunasema employability skills, lakini pia kujenga ujuzi wa ajira binafsi au tunasema self employability skills, na kujenga ujuzi au misingi ya uwekezaji. So kama unatamani kujua zaidi kuhusiana na hilo, link nimekuwekea kwenye description hapo. So let's go to the business. Hatua ya kwanza au jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya kama unawaza kujiajiri kutumia taaluma yako ni kuanza kwa kufanya kazi chini ya mtu au chini ya kampuni au chini ya taasisi ambayo wewe binafsi unadhani ukija kujiajiri utafanya kazi zinazoendana na wao. Sasa ili unielewe vizuri, naomba nikutolee mfano. Because I'm a civil engineer, let's say labda nawaza au natamani baada ya kumaliza masomo yangu na mimi nije nifungue kampuni yangu ya ujenzi au labda consultancy company. Sasa kitu cha kwanza ambacho naweza nikakifanya ambacho kina gharama chache na kinaweza kunihakikishia mimi naweza nikafikia njia yangu ile mapema kwa muda mfupi ni kuchagua mtu ambaye ni kuchagua mtu ambaye anafanya kile ambacho mimi natamani kukifanya, au kampuni ambayo inafanya kile ambacho mimi natamani kukifanya, au taasisi ambayo inafanya kile ambacho mimi natamani kukifanya. Naenda pale nafanya kazi chini yao. Sasa unapotumia njia hii kuna disadvantage moja, kwa sababu unaweza ukawa unafanya bila posho, bila malipo yoyote, ila kwa sababu wewe lengo lako unalijua, baada ya kufika pale hakikisha unaelewa kila kitu kinachoenda, kwa sababu wale watu wanafanya kile ambacho wewe unatamani kukifanya. Kwa hiyo ukienda pale utaelewa the ins and out of everything ya kile ambacho wewe binafsi utaenda kukifanya baada ya kufungua au baada ya kusajili nini kampuni yako. Sasa the shortcut way ili kupunguza mlolongo wa hiyo procedure tofauti na kuanza mwenyewe, unaweza ukaanza kwa staili hiyo. Na unavyoanza hapa, jitahidi sana kupunguza expectation zako zikawa ndogo. Sema kwamba kwa sababu ndo naingia kwenye industry, kwa sababu ndo mpya kwenye industry, naenda kujijenga ili kuhakikisha nafikisha thamani ya kufikia lile lengo langu. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapunguza expectation zako. Usitegemee kulipwa sana wala usitegemee kupata malipo makubwa, ila hakikisha una dedicate akili yako, nguvu yako kutaka kuelewa the how engine ina operate vipi, operations zinafanyika vipi, kazi zinapatikanaje, mteja unampataje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifanya kazi chini ya mtu utakuwa unaelewa kwamba hichi kinaenda moja, kinaenda mbili, kinaenda tatu. Nikirudisha mimi nyuma miaka 7 niliyokuwa nimemaliza, sikuwa na mpango wa kutaka kufungua kampuni, lakini baada ya kufanya kazi na wakandarasi zaidi ya watano nikawa napata picha, kumbe kama na mimi nikitaka kufungua kampuni, concern kwanza sio swala la kuwa na mtaalamu wala sio swala la kuwa na nini. Swali namba moja kabisa ni je, nina capital, nina mtaji kama nikiamua kuingia kwenye hii industry ambayo naweza nikaendesha hizi kazi? So ukifanya kazi chini ya mtu au ukifanya kazi chini ya taasisi au kampuni ambayo inafanya kile ambacho wewe unatamani kuja kukifanya baadaye, Inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu yani unakuwa uko ndani ya mchezo, yani unakuwa uko ndani ya mchezo na unaelewa the ins and out ambazo unajifunza kwa gharama chache sana, yani kwa kupunguza makosa, kwa sababu makosa ambayo ungeyafanya kama ungeanza mwenyewe unayaepuka, kwa sababu unajifunza tayari chini ya mtu ambaye alishakutangulia au chini ya taasisi ambayo imeshakutangulia. Kwa hiyo inaelewa game nzima inavyofanyaje, inavyoenda. Kwa hiyo ukitenga muda wako labda wa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2, unakuwa umeiva kabisa na unakuwa uko competent kabisa kutoka na wewe kwenda kuanza kufanya kitu chako kwenye nini, kwenye industry. So kama na wewe una mpango au ulikuwa unawaza kujiajiri kutumia taaluma yako, unaweza ukaanza kwa hatua hiyo. Let's say labda kama wewe ni mwalimu umemaliza labda, si ndio? Kuna shule nyingi sana, kuna shule za serikali, kuna shule za makampuni binafsi, I mean kuna shule za watu binafsi, lakini pia kuna shule za taasisi mbalimbali. Unachoweza kufanya wewe, toka tu nenda pale kajifunze tu, utakuwa unaelewa the ins and out, vitu vyote ambavyo vinaenda pale, wanapataje wanafunzi, wanaoperate vipi, taratibu zao zikoje. Sasa ukienda kwa lengo la hivyo, utajikuta unapata vitu vingi, unapata exposure kubwa kiasi kwamba hata ukitoka na wewe ukitamani kuwa solo entrepreneur, yani kuanza kwa kufanya kile wanachokifanya wao, inakuwa ni rahisi kwa sababu njia na kona zote unakuwa unafanyaje, unakuwa unazijua. So unachotakiwa kufanya hapa ni kwamba tu chagua mtu, taasisi au kampuni ambayo inafanya kile ambacho inafanyaje, ambacho wewe unatamani kuja kukifanya baadaye. Lakini kingine, jitahidi kuepuka tamaa, yani punguza expectation zako, kwa sababu hapa utakuwa una safari ya kipindi fulani ambacho kinaweza kikawa ni kigumu sana, kwa sababu kutakuwa kuna malipo, aidha kunaweza kawa hamna malipo au malipo yapo lakini ya kiasi kinini kichache. Lakini kwa wakati huo utajenga utaalamu, utajenga taaluma, lakini pia utajenga connection, lakini pia utajenga uelewa kuhusiana na market ambayo wewe unaenda kuiserve au jamii ya watu ambao unaenda kutatua nini, kutatua matatizo yao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukajenga connection na big players wote ambao wako kwenye hiyo industry ambayo unaweza ukafanyaje, ambayo wewe unatamani kufanyaje, kuifanya. Hiyo ni hatua ya kwanza, na itakuchukua kama miezi 6 mpaka miaka 2 kuhakikisha wewe unaanza kulifikia hilo nini, hilo lengo lako. So kama wewe una majukumu makubwa na lakini pia umri unakuruhusu, unaweza ukaanza kwa option hii, aidha ukavolunteer chini ya taasisi ukafanya internship au ukafanya mahali lakini kwa malipo madogo, kwa kuambia tu jamani, mimi nipo hapa kwa lengo la kujifunza, itawapendeza. Kama ikiwapendeza zaidi, basi naomba muwe mnanisaidia hela ya chakula na hela ya usafiri tu, kama hapo mahali ulipokuwepo hapana umbali mkubwa sana na nini na mahali ambapo unaishi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunasema kuanzisha biashara ndogo au kuanza na wazo dogo la lile ambalo unatamani kufanyaje, la lile ambalo unatamani kujiajiri nalo. Hapa nina mfano mmoja wa rafiki yangu ambaye tulisomaga naye. Yeye kwa saizi ana kampuni yake inaitwa Sopesia Construction Company Limited. Yeye ni architect, lakini anavyoanza initially hakuanza kama hivyo. Alianzia wapi? Yeye kwa sababu ni architect na alikuwa ana ndoto au alikuwa ana wazo la kuja kufungua kampuni yake ya ujenzi. Alipoanza yeye alianza kwa kazi za nini? Za stationaries. Yaani alianza kwa kufanya kazi za stationaries. Alikuwa na printer yake ndogo ndogo na kompyuta, vitu ambavyo sio gharama, ambavyo hata wewe unaweza ukatafuta fandi kidogo ukamanage. Sasa alivyoanza hivyo alikuwa amekaa kwenye market ambayo ana print hizi kazi za watu. Nikisema kazi za watu maana yake kazi mbalimbali za photocopying, kuprint, kufanya lamination, vitu kama hivyo. Lakini behind the scene kwamba yeye behind the scene kazi yake kubwa au kitu chake kikubwa anachotaka kukifanya, anafanya kazi za kudesign, lakini pia na kufanya ujenzi. Kwa hiyo watu walikuwa wakifika ofisini kwake wanakuwa wanayaona yale mabango, wanaona michoro yake, wanaona kazi zake ambazo ameanza nazo wapi, ambazo ameanza nazo wapi. Kwa hiyo baada ya muda watu walikuwa wakienda pale wanaenda kwa lengo la kufanya kazi za kupata huduma za stationery, lakini wakifika pale wanaenda wanakutana na kitu kingi, yani wanaenda wanakutana na biashara nyingine mbali tofauti na nini? Tofauti na hii ya stationery. Kwa akajikuta baada ya muda ameenda hivyo, watu wakawa wanamfahamu kwa kazi hiyo. Baadaye wakawa wanajua kumbe tukitaka huduma fulani tunampata mtu fulani. Kwa hiyo kaenda kwa connection ile aliyokuwa nayo na the way market ambavyo alikuwa yani na the way ambavyo alikuwa anaioperate biashara yake, Kwa hiyo baada ya muda akaenda, mwisho wa siku akajikuta anaachieve lengo lake na saizi ana kampuni yake, hajaacha kufanya kazi za architect, lakini pia anajishughulisha na kazi za nini, sio tu za kudesign, lakini pia na kufanya kazi za construction. Sasa concern yangu hapa ni kwamba kama na wewe utaamua kujiajiri, let's say labda option 1 hii ya kutaka kukaa chini ya mtu wewe unaiona ngumu, kwenye hilo hilo wazo kubwa ambalo unatamani kutaka kuja kujiajiri nalo baadaye, jaribu kuangalia, je, kuna wazo gani dogo dogo ndani ya hili wazo kubwa ambalo naweza nikaanza nalo kwa gharama ya chini na gharama ndogo ambalo litanisaidia mimi kunipeleka kwenye nini? Kunipeleka kwenye wazo kubwa. Let's say labda kama wewe still labda you are a civil engineer au civil technician, umemaliza na una ndoto labda baadaye kuja kufungua kampuni yako, si ndio? Unaweza ukaja ukaanza na wazo dogo tu la kuwa kama fundi wa kawaida. Along the way, wakati unapokuwa kama fundi wa kawaida, huko utadevelop connection, utadevelop pia the knowledge on how the market ina operate, unapataje kazi, yani vitu mbalimbali pia unaweza ukawa unavipata na kuvijua wakati unaendelea kuwa kwa ile role ambayo utakuwa umeamua kuplay nayo, role ambayo ni ndogo kuliko ile role yako kubwa ambayo unataka kuiendea. Kwa hiyo ukianza kama fundi wa kawaida, unaweza ukajikuta unapokuwa una operate, unapokuwa unafanya kazi zako au unajishughulisha kwenye kazi mbalimbali ambazo zinapatikana, unakutana na watu zaidi, lakini pia unajenga connection zaidi, unaielewa market zaidi na unaelewa njia kabisa, the ins and out ya jinsi ya kufikia lile lengo lako nini, lengo lako kubwa. Sasa kwenye njia namba 2 unaweza ukaanza na wazo dogo ambalo unadhani liko ndani ya lile wazo kubwa ambalo unatamani kulifikia mwisho wa siku kupitia huko kutaka kujiajiri kupitia kutaka kujiajiri kwako. Na option ya tatu tunaweza tunasema ni kuanza binafsi. Sasa kwenye hii option ya pili unakuwa una uhakika at least wa kumanage gharama ndogo ndogo za maisha, tofauti na wazo la kwanza. Wazo la kwanza unaweza ukaenda na ikawa bure kabisa, yani unafanya lakini kwa kuvolunteer tu bure, ila unachokijenga unajenga connection ya watu, unajenga kuielewa market, lakini pia inaweza ikawa kwa gharama, yani kwa malipo madogo. Hii option ya pili inakuhakikishia at least kupata chochote na wewe kuweza kumanage gharama nyingine za nini, za maisha. Sasa kwenye option ya tatu maana yake tunasema unaamua wewe kuanza binafsi, kwamba unasema mimi sijali litakalokuwa na nini na liwe, naanza hivi hivi, nimeshatoka nafuatilia kufungua kampuni, nafungua, si ndio? Sasa kwenye hii option ya tatu tunasema hapa unakuwa unaenda by trial and error, kwa sababu unaweza ukaamua kuiendea hiyo safari, lakini kile ambacho unakiendea unaweza ukajikuta makosa unayotaka kuyafanya wewe, yani makosa utakayoyafanya kwenye hiyo safari yako wenzako walishayafanyaga before huko nyuma. Kwa hiyo utajikuta kama ukiamua kwenda kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakutana navyo ambavyo ulikuwa hujategemea kabisa kukutana navyo, lakini kwa sababu umeamua kuanza mwenyewe binafsi kama unavyoanza, basi maana yake unaweza ukaanza na ukakutana na hiyo changamoto. Lakini pia kwa sababu kwa saizi tuko kwenye tunasema kwenye 21st century, maana yake unaweza ukajiajiri mwenyewe kutumia nini? Kutumia mtandao. Sasa na kujiajiri kutumia mwenyewe mtandao, maana yake tunasema unajiengage kwenye expert business, yani maana yake unafanya biashara au unafanya kujiajiri kutumia taaluma yako. Sasa kwenye kutaka kujiajiri kutumia taaluma yako, kama ukitaka usianze kwenye ngazi kubwa ya kuingia sijui kufungua kampuni sijui kufanya nini, unaweza ukaanza kwa namna hiyo. Maana yake hapa unachohitaji kujua, unahitaji tu kujua, je, soko lako ni nani? Yani mtu unayetaka kumsave wewe au unayetaka kumhudumia wewe ni nani? Kwa hiyo the key hapa ni kujua, je, huyo mtu unayetaka kumhudumia wewe ni nani? Tunasema mteja wako, si ndio? Alafu kama ni mteja wako, kingine unachohitaji kujua, je, unahitaji kujua wewe kwake unatatua tatizo la aina gani, si ndio? Alafu baada ya kujua unatatua tatizo la aina gani, inabidi ujiulize unampata wapi? Kwa si labda tutolee mfano labda wewe umemaliza, lakini pia baada ya kuingia mtaani unaona kwamba kuna changamoto kubwa, labda wahandisi wenzako wengi labda wanahangaika labda kuandaa SIP report, I mean kwa kuandaa SIP report, si ndio? Na wewe labda ukajenga skills labda za, yani labda una skills za kuandaa hiyo SIP report, si ndio? Tayari umeshamjua mlengo wako ni nani, tunasema soko, si ndio? Alafu umeshajua tatizo lake ni lipi, si ndio? Na wewe tayari una skills. Sasa ili mtu aweze kukulipa hela lazima ujue Unampata wapi? Sasa kuna option ya aina hiyo. Kwa hiyo kama ukiamua kujiajiri kwa kufungua kampuni, maana yake unaweza ukajikuta unafanya makosa ambayo wenzako usingeyafanya kama ungeamua kutumia hizi njia mbili za nyuma. Lakini pia hii ndio njia ambayo kama ukiipatia vizuri inaweza kukupa matokeo makubwa sana ndani ya nini? Ndani ya muda mfupi. Kikubwa tu ni kwamba ujue unamsaidia mtu wa aina gani, yaani kulingana na taaluma yako au kulingana na hicho unachokijua with respect to your professional, unamsaidia mtu wa aina gani, na je, huyo mtu unayemsaidia anapitia changamoto gani na unampata wapi? Ukishakuwa tayari umeconnect hizi doti tatu, maana yake inakuwa ni rahisi zaidi kuconnect au kumsave yule mtu unayemtaka, ili mwisho wa siku yeye afanyaje, yeye akulipe. Naamini ndani ya darasa hili umejifunza, at least umepata clue kama utataka kujiajiri kutumia taaluma yako uanzie wapi. So kama utatamani kufanya kazi pamoja na mimi, link nimekuwekea kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema. Peace.